Mheshimiwa Mufti anatoa salamu za pole za dhati kabisa, kwanza kwa wahadhiri wote, madai wote ambao wanafanya kazi ya kuhubiri li'ilai kalimatil haqi, ili kunyanyua jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu. Ndiye aliyesaidia ijraati zote za Muhimbili, maana mazingira yaliyokuwepo yalikuwa ni magumu kidogo kupata mwili wowote ule, lakini hatimaye tumeweza kupata mwili leo na kutolewa na kuoshwa na kadhalika. Hatimaye tunaye hapa wahadhiri wa Kiislamu mbalimbali ambao Msopa alikuwa ni mwenzao sana, anawapa pole sana, lakini pia anawapa pole familia ya marehemu Chifu Msopa kwa msiba huu mkubwa ambao umewatokea. Mimi Msopa kwangu alikuwa ni kijana wangu, ni rafiki yangu, ni mwenzangu, pamoja na mwenzake Mwaipopo ambaye pia alinipigia simu katika kuchanganyikiwa. Mwaipopo aliniambia maneno, akaniambia, Sheikh, hii ni qadari kweli? Ni qadari hii? Alikuwa haamini, yani alikuwa anaona hapana, haiwezekani, si qadari hii. Nikamwambia hapana, hii ni qadar. Alichanganyikiwa kama alivyochanganyikiwa Sayyiduna Umar wakati wa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi kwamba akasema, mwenye kusema Muhammad amekufa basi mimi nitakata kichwa chake. Na kwa maisha ya Msopa hatusiti kusema kwamba amekufa shahidi, hatusiti kusema kwamba amekufa shahidi, kwa sababu siku zote maisha yake yalikuwa fi sabilillah, fi sabili ad-da'wa ila Allah, akiwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika nchi yetu ametusaidia sana katika sala la amani, amepigania sana amani ya nchi, ametetea sana sala la amani katika nchi yetu ya Tanzania, amefanya kazi kubwa sana. Na ndio maana hudhuri hii, uwepo wenu hapa, mnathibitisha kwamba Msopa alifanya kazi kubwa la kuleta utengamano katika nchi, kuleta mahusiano mazuri. Ni kijana ambaye kwa hakika tunastahiki kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aqida ni hii tunayoisema ndio aqidatun salima, kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiendesha kwa kadari yake, kwa irada yake.
Msopa alikuwa mtu, kwanza alikuwa ni mtu mwenye huruma, alikuwa ni mtu mkweli, akisema nafanya anafanya, na kuwa mtu wa kukurupuka. Alikuwa ni mtu mkweli, jasiri. Kwa hiyo tumepoteza mtu na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kwanza nilipokea kama amejeruhiwa, baada ya siku mbili ya tatu nikapokea amefariki. Kwa kweli nilipoteza mwelekeo katika watu Dar es Salaam, katika mashehe, katika wahubiri, katika walimu. Msopa ni mtu wangu, sina mtu tena. Wiki mbili zilizopita tulikuwa naye ofisini kwangu, aliniambia nataka kula chakula kwako, kamwambia wife wako andae chakula. Nakumbuka tulitengenezewa ndizi na nyama, tukala, tukazungumza vizuri, tukaita press ya waandishi wa habari, akazungumzia amani. Baada ya hapo tukaachana na yeye. Baada ya siku tatu tukaandisha press nyingine, tukazungumza, tukaachana. Na siku anapigwa risasi Msopa alinipigia simu, ilikuwa saa 2 kasoro. Nakumbuka nilimwambia ingia ndani, akaniambia basi nakwenda ndani. Baada ya masaa mawili au masaa mawili kasoro nikapigiwa simu, kapigwa risasi ya tumbo na ya kifua. Lakini aliyembeba Msopa akasema hali yake ni nzuri, hali yake sio mbaya. Baada ya siku mbili tena tukaulizia, tukaambiwa bana amelazwa Muhimbili, amefanywa operation. Siku ya tatu tukaambiwa amefariki. Kwa kweli nilihuzunika sana, kwa sababu Msopa hakuwa miongoni mwa watu wanaoleta vurugu, hakuandamana, amepigiwa nyumbani kwake, amedhulumiwa. Kwa hiyo na mimi nafikiri ni bahati mbaya, sio kwamba alimpiga alikusudia. Lazima tuwa kweli. Katika vurugu, wale wanaoingia katika ile vurugu huwa hawapati athari yoyote, lakini wale ambao hawajui lolote ndio wanaumia. Msopa kaumia, kadhulumiwa. Kwa hiyo sasa haya ni matunda yale tuliyasema mwanzo. Msopa alinisaidia, Msopa alinisaidia. Wallahi.
Mimi nilikamatwa Nairobi. Nilikamatwa Nairobi, nilikuwa nafungwa. Nilimpigia Msopa, akaniambia Mwaipopo ufungwi. Mimi ndugu yako niko Tanzania. Alimwita Kalama na Salum Alidhia. Ndio aliyekusanya pesa kama milioni 8 ya Tanzania. Nikafikiri mimi Msopa sio ndugu yangu, yeye Mzigua mimi Nyakyusa. Lakini Uislamu umetukutanisha. Kwa hiyo wallahi, kwa haya tu shehe, namwambia Mungu amfanyie wepesi kaburini. Na Mwenyezi Mungu amfanyie kaburi lake kwa miongoni mwa mashimo ya peponi. Ya alinisaidia sana.
Hakika ya macho hutoa machozi na mioyo imehuzunika, na hakika ndugu yetu Hussein Muhammad Msopa kutuacha, hilo pia limetuhuzunisha. Kifo cha ndugu yetu ni alama miongoni mwa alama za Kiyama, na hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo sahihi, inna min ashrati saa mauta alfaj'ah, hakika miongoni mwa alama za Kiyama ni kifo cha ghafla, umauti wa ghafla, vifo vya ghafla. Na bila shaka ndugu yetu kifo chake kilikuwa ni cha ghafla. Cha muhimu na cha msingi, ndugu zangu, sote tunatakiwa tujiandae na safari hii, safari ambayo tutake tusitake, kila mmoja wetu lazima atasafiri. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadhbai mahmulu فإذا حملت يوما جنازة فاعلم أنك من بعدها محمول. Kila aliyezaliwa na mwanamama hata aishi salama salmin kwa muda mrefu, iko siku atabebwa katika chombo dhalili cha jeneza. Ikiwa katika maisha yako umepata kubeba majeneza mbalimbali, basi fahamu ya kuwa iko siku na wewe utabebwa kama ulivyobeba wenzako. Qur'ani tukufu Suratul Anbiya imemthibitishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa hakuna atakayebaki baada ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema, wama ja'alna libasharin min qablika alkhulda afa in mitta fahumul khalidun, na hatujapatapo kumjalia kiumbe yeyote kabla yako wewe Muhammad kuishi duniani milele. Katika vituo vitano ambavyo kila aliyeandikiwa kuja kuishi duniani, kituo kigumu ndugu zangu kuliko vituo vyote ni kituo cha kaburi. Ndugu yetu hapa, japo tunampenda kweli kweli, lakini kwa ridhaa yetu sote tumemfunika kwa mchanga zaidi ya tani 7. Alipokuwa hai tulikuwa hatukubali hata mchanga umguse apate madhara yoyote, lakini leo sisi wenyewe tumeamua kumzika na kumfunika kwa tani 7 ya mchanga. Kwa niaba yangu nitumie fursa hii kuwapa pole wahadhiri wote wa Kiislamu na kila anayejijua kwamba yeye ni dai na ni mlinganiaji. Msiba huu ni wa kwetu sote, hatuna la kufanya kwa sababu qadar imekwisha pita. Tunachotakiwa kufanya sasa ni mambo makuu mawili. Cha kwanza ni kumwombea sana dua, si leo tu, mara kwa mara tukimkumbuka. Cha pili, ameacha familia, na mimi na Sheikh Alhadi tumekaa na mtoto wake wa kiume hapa, tulikuwa tunazungumza naye. Maskini ni mtoto mdogo na ana mtihani mzito, yuko form 4 ndio anatarajiwa kufanya mtihani kesho kutwa. Nampongeza Sheikh Alhadi, amemtia moyo sana, akamwambia baba yako OG ameondoka, tumebaki sisi baba zako wengine. Kwa hiyo udugu wa kweli Ni kumfaa ndugu yetu pindi anapopata matatizo na kufaa familia yake. Kwa pamoja tuungane, ana watoto wawili tu, pale watakapohitaji tuwasaidie kadri ya uwezo wetu. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.